Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe msikilizaji, nikiwa na matumaini kuwa umeamka salama mahali popote pale ulipo. Karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari asubuhi ya leo, uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako Bukuru Tantina Dama, fundi mitambo Merci Mbelechi, na kualika msikilizaji kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Nasema karibu. Kabla ya uchambuzi wetu wa habari, namkaribisha hapa Safari Alimasi kwa usomaji wa habari muhimu. Karibu.
Asante Bi Bukur Tantine Aldama kwa kunipa fursa hii. Katika habari muhimu tuanzire ku Uvira ambako watu zaidi ya wane ndio wamefariki papo hapo, huku wengine ambao idadi yao bado kujulikana kujeruhiwa. Hayo ndio matokeo kwa muda maandamano ya amani yaliyoandaliwa na mashirika ya kiraia mjini Uvira. Na kwenye habari za kitaifa ni kwamba nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetuma wanamemba wane wa serikali kwa ajili ya kuwakilisha nchi hiyo kwenye mkutano wa 60 wa haki za kibinadamu unaofanyika mjini Geneva nchini Uswisi. Mengi zaidi nitakujia hapa nikiwa na mwenzangu Isaac Mlucha. Sina la ziada kwenye habari muhimu.
Asante sana Safari Alimasi kwa usomaji wako huo wa habari muhimu. Na sasa tunaingia kwenye uchambuzi wetu wa habari, tukianzia katika mji wa Baraka ambako raia wa mji wa Baraka wameitaka serikali kuu ya Kinshasa kusikiliza malalamiko yao, wakiomba kuondolewa kwa Jenerali Olivier Gasita pa Uvira ili kuepuka mzuzano na umwagaji wa damu. Wakizungumza na Radio Kivu, raia wengi wameunga mkono mgomo baridi unaoendelea huku wakitaka serikali kuepuka vurugu ambayo inaweza kutokea hapo baadaye.
Sisi wakaaji wa hapa vile Baraka Fizi hatutaki ile nomination ivute tangu leo, iko tena kuhatarisha raia yote ya Fizi na Uvira, atoke bila masharti yoyote. Kongo ni kubwa, wampeleke sehemu zingine, hapana hapa hapa tuko sede batai. Mimi ya yule bwana alikamatisha huko Bunagana, Bukavu, Goma, anapenda tena kwa kuvunja tena kamati mwingine ya Uvira. Kwa hiyo hatumtaki, hatumtaki, hatumtaki.
Ule muntu aiko shinjo tulimutuma boni president ndo mwenye alimutuma mumamisio fulani pale Uvira. Sashie wananchi hatuwezi zuia mutu mwenye kiongozi wetu mwanatushimamia anatumana mutu akwe mumamisio fulani. S'il vous plaît, ndeza baomba muachane na maneno ya batu wazima. Hatutaki mwagaji wa damu, tupendi vya fuyo kila siku mabilio iko makartier. Hatupendi mwagaji wa damu muvile ya Uvira na hapa Baraka. Kuhusu upande wa serikali nayo bon, tungewasiplie president vitu huku abiendeki, so munaweza tubadirishia vile mutubadirishie, basi mutulete mwengine mwenye ataendelesha ile mission yenye presida alikuwa anapenda kutumanisha ule mwengine, juu vraiment vitu vinakuwa mubaya sana.
Kwanza mimi kama raia sifurahii. Pale Uvira kuna wazalendo wengi, wale wazalendo wanaishia kwamba wanaongozwa na FARDC, lakini kwa leo FARDC inatuma Gasita. Sasa yule Gasita aweze akaongoza wazalendo. Mimi naona kwamba serikali inakusudia waone kwanza vurugu ya wazalendo na jeshi la serikali.
Ni kitu cha kusikitisha sana na serikali yetu ya Kongo. Katika territoire zote munane za Sud Kivu wanao kamata defense ni Uvira na Fizi, kidogo Mwenga. Ya kushangaza kuona tunaendelea kuteseka, lakini serikali hatuoni. Tuko na mageneraux bengi sana Mkongo. Huyo Gasita tu ndio general mwenye anapaswa kuya kuongoza mazone operationnelle zetu. Mimi binafsi migomo baridi iendelee, wazalendo waendelee kukaza kasi sana mpaka tuhakikishe huyo kijana anatoka mu hizi territoire zetu mbili, asije tena kutuzalia michoko.
Mashirika ya kiraia na vuguvugu mjini Baraka yamesema kushukuru raia wa mji huu kwa kuitikia mwito wa kufanya siku bila kazi, huku ukiomba pia kuheshimu siku ya pili wiki hii ambako mgomo huo utakwenda kumalizika. Kakozi cha Kubuta Jojo Ngonda ni moja kati ya viongozi wa shirika za kiraia mjini Baraka, amesema hakuna kazi yoyote inayoruhusika kufanyika siku ya pili tofauti na vituo vya afya na duka za dawa.
Kama mashirika za kiraia na ma mouvement citoyen ni waorganisateur wa ma deux jours sans activité mujiji letu la Baraka, ni kutanguliza kwanza shukurani zetu za dhati kukushe zote za population ambapo ziko katika jiji la Baraka, tukianzia kuwa transporteur wa mamoto na wa magari, watu wa maboti, tukikamata wa commerçants wote, yani tunaona pale ni fake. Tunaona pia wafanyakazi wa serikali ambapo wameitika wito, ma ONG nationale na internationale ambapo imeheshimu wito wetu sisi kama mashirika za kiraia, wa échangeur na zingine couches zote. Ni kusema kwamba tunawashukuru na tunakuja tena kuambia kwamba mpangilio ni ule ule. Walimu hakuna kwenda kwenye shule, tumewashukuru wameitika wito hadi siku ya pili na siku ya tatu. Basi kila mtu anaruhusiwa kufanya kazi, anatanda tujiréunir tena na tupane orientation par rapport ya yale ambapo inapitika pale katika jiji la Uvira juu ya huyu général. Sisi tunamtuhumu kama ni général ni msaliti, na wakati mtu ni msaliti hatuwezi kumwitika, asija akatuingizia tena panya kwenye bido, ni lazima aondoke. Na sisi ile tutafanya kama wananchi wa Kongo ambapo wanapewa ile prérogative na constitution ya Kongo ndio sheria na ile katiba ile ndio inatupatia uwezo wa kuorganiser ma journée ville morte. Tuna lancer appel ku raia wote wa jiji la Baraka, hakuna moto yenye tutaona mubarabara, hakuna kitu chochote, iwe atelier, iwe boutique, iwe gari, iwe nini, hatupendi. Wazazi wote wachunge watoto wao. Hakuna kazi katika jiji letu la Baraka, sauf waganga wanaruhusiwa, mafarmasi yote inaruhusiwa, madispenseri inaruhusiwa na mapoliklinike yote na mahôpitaux zote ambapo ziko katika jiji la Baraka zinaruhusiwa kutumika. Hatupendi mfanyakazi yoyote yule kwenda kwenye kazi, ni lazima kwanza watii ile ambapo sisi tunaombwa na raia, na raia imetuambia kwamba tuambie watu hakuna kazi. Asante.
Katika kijiji cha Swima ni kwamba uwepo wa bwawa ndogo la umeme pa Swima na Ake unakuwa na umuhimu wa kipekee kabisa, hasa upande wa uchumi kwa wananchi. Ndivyo amesema Bwana Mlelani Selemani Prosper aliye mmoja kati ya wananchi wa Swima. Katika mazungumzo na Radio Kivu, Mlelani Selemani aliyehusika na kampeni ya mbunge wa taifa Nyamangio Kunshibwe la Ubedi ndani ya sekta ya Tanganyika ameanza hapa kuonyesha ni namna gani bwawa hilo lilivyojengwa.
Wakati mzee Nyamangioku alifanyikisha kupata kuwa mwanabunge wa taifa, c'est-à-dire député national, aliahidi watu kama akipita tu atatengeneza ile microbarrage ya Swima. Wakati alipita kweli kweli vile hakusaulika neno yenye alisema kwa watu. Na kwa sasa hivi gisi niko na kuzungumzia hapa tu kuna microbarrage ile 24 heures sur 24 heures, ile ni kweli, haiko uongo, ni kweli kabisa. Manufaa ya ile microbarrage wala ile kura ya pale Swima ni kura yenye inagawa mingine mbili. Kwanza ile kura inatoka kwa mtoni Ngovi. Ile mtoni Ngovi ni mtoni yenye inagawa mingine mbili, inagawa Swima na inagawa Ake. Juu Ake na kwaka na Ake N na Ake D. Na Swima yote mzima kwa saizi jinsi niko nakwambia hapa iko na waka umeme inatanda kabisa pote. Na hivi jinsi niko na kuzungumzia hapa umeme ushakavuka mpaka na Ake. Watu wanafurahi sana kupata ile umeme. Watu walikuwa wanalala mgiza, kwa leo hivi watu hawalale mgiza.
Upande mwingine ameonyesha faida tosha au mafaa ya uwepo wa bwawa hilo ndogo kijijini Swima, huku akipongeza mbunge wa taifa Nyamangioku Nshibwela Obedi.
Swima kwa leo hivi ushakuwa na garaje mbili za kusude mamilango. Watu wanatumikisha ile kura masalo, wanatumikisha ile masalo, wanaanza nyoa kupitia ile kura. Hatuko tunaenda tena Uvira kwa kutengenezesha mamilango na madirisha.
Kufatana na ile microbarrage yenye iko pale antuke inatusaidia sisi watu kama vile Waswima. Vile vile watu wa Manganda hawatumikishe tena majenereta, wanatumikisha tu ni kura, inawasaidia kwa kuuzisha mapombe zao. Vile vile tulikuwa bado na hatukukua tunabahatika kukunywa pombe yenye ilikuwa na vinywaji vyenye viko baridi sana. Kwa leo hivi vinywaji viko pale ni baridi sana. Tunaona kama vile matumaini ya kutupatia ile kura antuka inatusukuma mbele kwa ngambo za uchumi, banaanza tafuta banapata bupesa budogo budogo kupitia ile microbarrage pale, ile umeme inawapatia kabisa mtaji selo mawazo ya mtu gisi juu vraiment avec ile kura maisha pale hapa Paswima inaendelea.
Na sasa ni habari za michezo, ambako katika michuano ya kimataifa barani Afrika ni kwamba mchana wa siku ya pili ya wiki tunayo ni kwamba timu ya Leopard watacheza na Senegal. Habari kamili naye Omari Makelele Ozile, karibu.
Asante sana Bukur Tantine Aldama. Leo katika habari za michezo tuanze na matokeo ya michuano ya mtoano ilikuwania kombe la dunia ambayo yaendelea kutimua vumbi katika bara la Afrika. Hii ni wiki ya 8 ambayo imetamatika sasa. Leo ni kwamba usiku wa kucha leo Mozambique waliweza kuwatandika timu ya Botswana mabao 2-0, na Guinea Equatorial waliweza kutandikwa bao 1-0 na vijana wa Tunisia, huku timu ya Guinea wakaweza kutoka sare ya kutofungana dhidi ya Algeria. Uganda wakaweza kuwatambia timu ya Somalia mabao 2-0, na vijana wa Malawi wakatoka sare ya 2-2 dhidi ya Liberia, na Guinea Bissau wakawatandika timu ya Djibouti mabao 2-0, na Madagascar wakaweza kuwatandika timu ya Chad mabao 3-1, huku timu ya Ghana Black Stars wakaweza kuwatandika bao 1-0 vijana wa Mali. Lakini michuano hiyo itakuwa ni ya kuendelea leo barani Afrika, ambako majira saa 9 kamili mechi takriban 5 zitapigwa. Kenya watawakaribisha Seychelles na Namibia watakuwa dhidi ya Sao Tome et Principe. Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale watakuwa dhidi ya Niger, na Zimbabwe watawakaribisha Rwanda. Sierra Leone watakuwa dhidi ya Ethiopia. Na majira saa 12 mechi takriban 5 vile vile zitapigwa. DRC aiza Leopard kama gisi ulivyosema watakuwa dhidi ya Senegal majira saa 12 kamili. Afrika Kusini watakuwa dhidi ya Nigeria, na Burkina Faso watawakaribisha Egypt, na Togo watakuwa dhidi ya Sudan. Cape Verde watawakaribisha timu ya Cameroon. Tufahamishe kuwa msikilizaji, katika mtanange wa DRC dhidi ya Senegal, refari kutoka Somalia ndiye ambaye ataweza kupuliza kipenga kwenye mtanange huo, na ni Umar Abdelkar Artan. Huyo ndiye ambaye ataweza kupuliza kipenga kwenye mtanange wa DRC dhidi ya Senegal, ambao Yoane Wissa hiyo jana aliweza kuhojiwa na vyombo vya habari na kusema kuwa lazima ushindi uonekane kwa vyovyote vile. Bibu Kurtantine Aldama, tumalizie na barani Ulaya ni kwamba michuano ya mtoano vile vile ilikuwania kombe la dunia tu yaendelea kutimua vumbi sehemu mbalimbali za dunia. Katika bara la Ulaya vile vile walikuwa katika michuano hiyo. Israeli waliweza kutandikwa mabao 5-4 na Italy, na Greece wakatepeta mbele ya shangazi bila mjomba kwa kutandikwa mabao 3 bila majibu mbele ya vijana wa Denmark, na vijana wa visiwa vya Feroe wakaweza kuwatandika bao 1-0 vijana wa Gibraltar, na timu ya Swiss wakaweza kuwatandika timu ya Slovenia mabao 3-0.
Radio Kivu, michezo leo.
Kosovo wakaweza kuwatandika Sweden mabao 2-0, na timu ya Croatia wakaweza kupata ushindi ambao waliweza kuridhisha mashabiki wao katika uwanja wa nyumbani kwa kuweza kuwatandika timu ya Montenegro mabao 4 bila majibu. Bukor Tantine Aldama, endelea.
Radio Kivu, michezo leo.
Asante sana Omari Makelele Ozile kwa habari zako hizo za michezo. Hebu tusubiri tuone michuano ya Leopard na kati ya Senegal, tujue ya kwamba wanani watachukua ushindi, lakini nikiwa na matumaini ya kwamba Leopard itachukua ushindi huo. Endapo msikilizaji ndio bado unaendelea kujiungana nasi, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia mita bendi ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Katika mji jirani wa Uvira ni kwamba watu zaidi ya 4 ndio wamefariki papo hapo, huku wengine wengi ambao idadi yao bado kujulikana kujeruhiwa. Hayo ndio matokeo kwa muda ya maandamano ya amani yaliyoandaliwa nayo mashirika ya kiraia mjini Uvira. Kwa jambo hilo, kinara wa vuguvugu la kijeshi la MDP Kamanda Kasimbila Makaniki John ameomba serikali kuu ya Kinshasa kuleta amani mjini Uvira kabla ya madhara hayajawa mengi. Mwenzetu Sudi wa Sudi Valente na ripoti kamili.
Ndiyo kabisa, Bibu Kurtantine Aldama, hali ya usalama imeripotiwa kuzorota kwa kiasi kikubwa ndani ya mji wa Uvira mchana wa siku ya kwanza ya wiki tunayo. Taarifa tunazo ni kwamba yote yameanzia pale ambapo mashirika ya kiraia yameitisha maandamano ya amani ili kuendelea kukataa uwepo wa jemedari Gasita Olivier. Andre Byadunia Mashaka ni mmoja kati ya malida maarufu jimboni Kivu ya Kusini na ambaye amekuwa kwenye maandamano hayo. Hapa kwanza ameanza kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa.
Effectivement ni shida sana, ni shida wakati tungana na serikali ambazo hazitasikia watu. Tunasema tumeenda kwenye demokrasia. Demokrasia ni uongozi wa raia kupitia wajumbe wao, lakini ya kwetu inashindikana. Mambo ambayo tulikuwa tunareproche bwana Kabila inarudia tena leo. Kwa kweli, unajua tangu siku ya kwanza mpaka leo watu walikuwa walisema hawamtaki bwana Gasita kwa sababu ameangusha Bukavu. Mke wake anatumika kwenye service ya immigration hapo Kamanyola upande wa M23. Watu wakasema huyu mtu hawamtaki, na ilibidi watu wa tangu siku ya kwanza mpaka sasa ni ville morte, mgomo baridi kwenye vile ya Uvira hata na jiji la Baraka. Najua ni hivyo. Acha nishukuru watu wa Baraka kwa hiyo kazi ambayo wameifanya, na ataenda tu huyo ambaye ni bwana Gasita. Na lile watu walikuwa kwenye barabara wakifanya maandamano, tumeandamana kutoka Rompwe Kavimvira tukaja mpaka kwenye meya wa jiji, lakini tulipofika hapo kwenye wanaita Molima, watu wanaijua ni Sokate Songo Kate Kimanga. Meya akatusimamisha na wanajeshi wengi sana, kwa sababu Uvira yote ilikuwa kwenye barabara, Uvira yote kama sisi nakwambia, tangu tunaorganizia maandamano, ndio ilikuwa ya kwanza na ile ya kukataa Minembwe ilikuwa ya kwanza. Meya wa jiji akatusimamisha akasema tumpatilie barua kwenye Monima, tukamwambia yawezekanaka, yafanyikaka, lazima tufike kwenye siege ya mairie wala siege ya secteur tuwapatie memo yetu. Akakataa, watu wakasema basi ubaki mwenyewe, sisi tukaendelea. Tukafika kwenye mairie, naye akatukuta pale, tukasoma kibarua kitu tukampatia. Tukaanza kukataza vijana wasiendelee upande wa sekter, wasiende kwenye sekter kwenye wanajeshi kwenda kuwachokoza, na wakakubali. Lakini sibitima tumesikia masasi napigwa upande wa FARDC, kwa sababu hata mavideo ziko, vijana wamepigwa masasi. Na
Wakati hayo ya kijiri, Andre Byadunia Mashaka ameongeza hapa kwa kutoa mwangaza juu ya matokeo ya purukushani ilivyokuwa kwenye meya ya Uvira.
leo tuko na bila ya watu ka 7 ambao wamekufa na walioumia ni wengi sana, tuweze kuwajua kwa sababu inabidi mpaka tupitepite hapa. Tunaongea na wewe, niko napita pita kwenye mazahanati, macentre hospitalier na mahopito na kuona ni wangapi ambao wameumia. Yaani watu ni wengi, lakini waliokufa ni 7, mmoja anasema ni watatu, lakini bila provisoire ambao watu wameona kabisa ni 7, kwa sababu miili yao haikuonekana. Miili yao ilienda na wanaskari jeshi, walitia kwenye gari wakapeleka, na tunawapatia mise en garde kuzika ile miili bila sisi kujua. Wasifanye ile kosa, kwa sababu tunajua kwamba ni serikali ya Kinshasa ndio imefanya haya yote yafikie. Ingekuwa ni serikali ambayo inasikia watu kama bwana Gasita ameisha toka na wameleta mwingine, kwa sababu haiko Gasita mwenyewe ndio anakuwa general kwenye serikali ya Kongo. Hiyo ndio inakuwa bila provisoire kwenye hali ya leo hapa Uvira.
Na nyinyi kama vile wanotable eneo hilo mnafanya analyse gani kuhusiana na hilo, Andre Byadunia?
Unajua kwamba kama Uvira na Fizi vimesimama na kusema kwamba Uvira haiwezi kuanguka kwenye mikono ya wahuni wa M23, ni kwa sababu tunahofia watoto wasiende wanakimbia tena kwenye makambi, wanalala hadharani, uchi, hakuna kitu.
Ndio maana tumesema haiwezi wezekana. Watoto wamejitolea kutoka Fizi, kutoka sijui Manyema, Uvira, walienda kufunga kambi hapo Luvungi na kusema wao warugaruga wa M23 wasipite. Sasa tunashangaa kuona serikali ya Kinshasa ambayo tumeichagua jana inatusaidia leo kuingiza M23 katika mji wa Uvira. Yave ambaye alikuwa kiongozi ambaye anasimamia jeshi hapo Sud Kivu amefungwa. Yule ambaye anasimamia chakula amefungwa, lakini ambaye anasimamia masasi na ujasusi au renseignement anaachwa na analetwa Uvira. Tumekataa ile, haiwezi kupita, lazima atoke, na kama ikutoka, lakini hawa watu ambao wameshakufa wanakuwa kwenye kichwa cha serikali, lazima serikali iwalipe kesho, kwa sababu itatueleza namna gani wanaweza kuleta muasi kwenye maeneo ambayo yanakuwa maeneo ya serikali.
Hata hivyo, upande mwingine, redio ya kijamii Kivu imetamani kufahamu mtazamo wa wazalendo juu ya hali ya sasa ndani ya mji wa Uvira. Kasimbira Makanaki John ni kamanda wa vikosi vya wazalendo mjini Uvira, ameeleza yafuatayo.
Sisi hatukatali serikali ya Kongo wala nchi yetu kupanga gouvernement yake wala kudéployer majeshi, hapana. Sisi wazalendo tuko badéfenseurs ba nchi, hatuwezi penda nchi ende kienyeji na siasa, hapana. Na iwa kuanzia Nord Kivu hadi Bukavu hakuna vita ya ajabu ya kukamata nchi. Nchi inakamatiwa kipesa, yaani unakutana wako viongozi wanapana mwingine juu ya pesa wa riziki na pesa ya nchi yao ya salaire. Sasa sisi kama vile watoto wa mwingine, kama vile wazalendo, kama vile wakongomani, nchi yetu haitaendaenda hivi kunyang'anyiwa ovyo, na ndio maana tunashimama tupiganie nchi yetu, hatupendi désordre, hapana. Na kufuatana na mambo ya Kasita, Kasita kweli ni Munyarwanda, na kama ni Munyarwanda, Banyarwanda bene kujiita wa ase Wanyamulenge biko hapa Uvira, wanachuruza kila kitu, hakuna mtu anawanyanyasa. Na kama Kasita anafika hapa Uvira, raia yote na mkatala Kasita bo ni jeshi ya serikali ya Kongo wakatali, lakini kama raia nakatala ule mtu, serikali nayo inapasha yua itafanya namna gani. Yaani kuna kitu kene raia ya Kongo iene inaona kuko kitu iendelee, wala raia ya Uvira iene iendelee juu ya Kasita.
Unamuita kuwa Mnyarwanda na wakati yuko katika jeshi la serikali FARDC na amekuwa nommé na ordonnance présidentielle, unaweza kuifasiria namna gani?
Kupakana zambi mafuta sio mzuri, tunapasha sema kweli. Eske si Mnyarwanda? Kuna mtu anasabu kama yeye ni Mnyarwanda. Sasa hata mtu anakufuaka iko naongea, hautapakana zambi mafuta, si ni Mnyarwanda, eti ni Mkongomani. Na kama ni Mkongomani, sasa jua nini iko na changa mawazo yake kwenda na kamatisha nchi.
Hata hivyo, upande mwingine ameongeza kwa kutoa uthibitisho kuwa Jenerali Gasita Olivier ni mmoja walioangusha mji wa Bukavu mikononi mwa adui wa AFC M23. Kamanda Kasimbira Makanaki John amerejea mara tena.
Alikuwa Bukavu, ni yeye alifanya ile njama ya kuambia ba FARDC kama vile jeshi la taifa na policier watoke Bukavu bila risasi, washuke hadi Uvira, kuporo ya Uvira. Eske adui hayakuwa Bukavu? Wewe unaambia watu watoke Bukavu wakie mpaka Uvira. Eske ile mambo inakuwaka mtu anafika tena Uvira o bafanye namna gani? Sisi hatuoni raia ya Kongo wala raia ya Uvira ifurahii, na sisi hatuoni vizuri, hapana. Kama vitawezekana, serikali yetu Kongo tusipakane ndani mafuta na inzi kufia kidonda sio mubaya, tunapasha sema kweli, hata tutachinjwa hata tutakufa, tunapasha sema kweli. Mtu kama mtu anafanya makosa, ule mtu abakatali serikali ya Kongo na tukatali commandement ya serikali yetu jitu tunaishi juu ya serikali yetu ya Kongo. Lakini kama mtu iko na anafanya kosa, ifanye bayo gisi batajere, basi basilete kosa kwingine.
Inasemekana kwamba nyinyi wazalendo ndo mnakuwa mnaandaa maandamano, mnasukuma watu waingie mubarabara, na hata kwa leo inasemekana kwamba kulikuwa échange de tir na watu wamekufa Uvira kati yenu na FARDC. Hizo habari zikoje?
Hapana bwana journaliste, hakuna mzalendo mwene atapigana na FARDC na hakuna mzalendo mwene aisha pigana na FARDC, na ile pepo itakuwa na ishindwe katika jina la Yesu, kwa maana Tungikuwa na nia kupigana, yeye angifika hapa, hapana, na angikala hapa. Lakini sisi hatuna tatizo na FARDC juu tuna hiyo FARDC ndo pere yetu. Sasa na kama raia ndo ilifanya ile maandamano yake, ni raia iko mzalendo, na hakuna mzalendo mwenye alifika mraia, na hiyo iko société civile, iko raia yote ya Uvira ndo ilishimama. Même FARDC yenyewe itaendea shuhudia, na risasi kama ililia mzone ya Uvira, hakuna mzalendo alipiga risasi. Même na FARDC na mengine batania shuhudia, wala hakuna échange ya ngambo mbili yenye iliéchanger risasi, hapana, bwana journaliste.
Mwishowe alipoulizwa juu ya msimamo wa serikali ni upi kwa sasa, Andre Dunia Mashaka amejibu yafuatayo.
Tunasubiri msimamo wa serikali hiyo labda kesho au leo jioni, lakini jana tumepata msimamo wa jeshi la taifa kutuambia kwamba wao wanamjua Bwana Gasita kama mwanajeshi kamili ambaye hawezi kuangusha nchi. Kwa kweli tumecheka, tumesema hii serikali inakuwa ya watu ambao hawana labda sijui dhamiri hivi, hawamfahamu, lakini tunaelewa kwamba lobbying ya Watutsi huko nje na karibu na serikali kupitia Wagisaro na wengine inafanya kazi, lakini tunataka kumwambia tu serikali kwamba watu wa Uvira na Fizi hawataacha mpaka siku bwana atatoka hapa, ndio siku tutaacha haya mambo. Bien au contraire, ni wao serikali ya Kinshasa ndio inataka kuingiza adui Uvira, kwa sababu bwana Gasita anatumika na M23, ni yeye ameacha silaha zote, risasi zote kwenye mikono ya M23 pale Bukavu na akakimbilia Uvira. Anataka tena tuache hapa akimbilie Fizi, kesho akimbilie Katanga ili Uvira ianguke. Ile tumeikataa. Serikali ya Kinshasa inakuwa inajua mambo ambayo yanafanyika, na mara nyingi tunawalaumu, ingawaje kweli watu wa UDPS na wengine wanasema Andre anakuwa contre pouvoir, mais haiwezi wezekana. Fasi nyingine kama rais amesha démissionner, meme waziri wa kwanza kama asha démissionner.
Naye kamanda wa wazalendo mjini Uvira, Kamanda Makanaki, ameomba kwa serikali kuu ya Kinshasa kuleta amani ndani ya mji jirani wa Uvira.
Tunawasi sana serikali ilete kimya mzone ya Uvira. Sisi hatuogopi adui, lakini kitu tunasi serikali yetu irizishe zone ya Uvira, serikali yetu irizishe watoto wa zone ya Uvira, wala wakaaji wa Uvira, wala wazalendo, wala wazalendo wote.
Tukumbushe kuwa ni yapata sasa wiki mji jirani wa Uvira uko katika usalama mdogo.
Asante sana kwa ripoti hiyo ya Nikodem Kashindi iliyosomwa naye Sudi wa Sudi Valentin, na ambayo tumemsikiliza kinara wa vuguvugu la kijeshi la MDP Kamanda Kasimbila Makanaki John akiwa katika mji jirani wa Uvira. Na kwenye habari ya kitaifa ni kwamba nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetuma wanamemba wane wa serikali kwa ajili ya kuwakilisha nchi hiyo kwenye mkutano wa 60 wa haki za kibinadamu unaofanyika mjini Geneva nchini Uswisi. Mengi zaidi na Safari Alimasi wakishirikiana na Izake Mulucha Ashibe.
Naam. Ujumbe huu umejumuisha Guillaume Ngefa ambaye ni waziri wa nchi husika na sheria, Samuel Mbemba waziri wa haki za kibinadamu, Patrick Muyaya waziri wa mawasiliano na vyombo vya habari, Noela Eganagato naibu waziri wa mambo ya nje. Kwa karibu wiki 5, baraza litachunguza ripoti zaidi ya 60 juu ya hali ya haki za kibinadamu katika nchi zaidi ya 40 zilizowasilishwa na ukatibu wa Umoja wa Mataifa, Tume Kuu ya Haki za Kibinadamu, wataalamu wenye kujitegemea na mashirika ya uchunguzi.
Safari ya Limasi kwenye mpango mijadala 37 inayoingiliana na kamishna mkuu Volker Turk inayohusiana na mada muhimu kama haki ya mapito, unyanyasaji wa kijinsia, hali ya gereza na migogoro ya silaha. Iliundwa mnamo 2006, Baraza la Haki za Kibinadamu ndiyo chombo kikuu cha mfumo wa Umoja wa Mataifa kinachohusika na kukuza na kulinda haki za msingi ulimwenguni. Ushiriki wa DRC katika kikao hiki unaingilia katika muktadha ulioonyeshwa na juhudi za Kinshasa kujibu mapendekezo ya uchunguzi wa dunia nzima na kushirikiana na mifumo ya kimataifa haswa juu ya ukiukwaji mashariki mwa nchi.
Lakini zaki wakati hayo yakijiri, upande mwingine ni kwamba wakati wa mkutano na waandishi wa habari Jumapili Septemba 7 huko Beni, jimboni Kivu ya Kaskazini, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayesimamia shughuli za kulinda amani Jean Pierre Lacroix aliendesha mahojiano yake na viongozi wa juu zaidi wa Kongo, ambako wakuu wao wanataka MONUSCO kubaki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aliripoti.
Ndiyo Safari Alimasi. Wakati wa ziara hii rasmi iliyoanza mnamo Septemba 3 huko Kinshasa, Jean-Pierre Lacroix anasema alizungumza na viongozi tofauti wa Kongo pamoja na Rais Felix Tshisekedi na Waziri Mkuu Judith Suminwa.
Isaac Jean-Pierre Lacroix aliweza kusema hivi: ujumbe wa wazi kabisa ambao ulitolewa kwangu na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Waziri Mkuu ni kwamba viongozi wa Kongo wanatamani kwamba MONUSCO ibaki katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, iendelee kufanya kazi na kwamba ushirikiano wetu unazidi kuendelea.
Ndiyo Safari pia alipongeza juhudi za wanajeshi wa kikosi cha kulinda amani nchini DRC MONUSCO wakiwa karibu na FARDC ili kukabiliana na vitendo vya wale wanaoendeleza vurugu huko Ituri na katika eneo la Beni.
Tukumbushe kuwa ziara hii inakuja wakati ambako siku chache mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa utafanyika na ambako kama ilivyo kila mwaka viongozi kutoka DRC watashiriki na ni hao wanne ambao walitumwa na serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni hayo ndio ambayo tulikuwa nao kwenye habari za Grefa kwa siku ya leo.
Asante sana kwake Safari Alimasi na Isaac Mulucha Ashibe. Ni kupitia ripoti yao hiyo ya kimataifa ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako Bukuru Tantini Aldama, fundi mitambo Merci Mbelechi. Na kuaga msikilizaji nikikutakia asubuhi njema, kwa heri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.